Global Exclusive.
Wakati huu ambapo Tanzania nzima macho yao yapo Mwanza, lakini pia yapo katika jiji la Arusha kuangalia nusu fainali kati ya Yanga na Simba, lakini pia kati ya Azam na Coastal Union kule Arusha. Niko na Oscar Oscar na hapa tunazungumzia dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa katika dimba la CCM Kirumba. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Western Msofe. Hii ni Global TV. Karibu Oscar Oscar.
Mambo.
Poa. Kwanza mpaka sasa hivi kwa nini haupo Mwanza?
Sipo Mwanza kwa sababu weekend inayokuja nina shughuli kidogo kama ya Bernard Morrison ya kifamilia. Naenda kutembelea mtoto shule, kuna visiting day Jumamosi, kwa hiyo ndio maana nimemiss this time kuwepo Mwanza, lakini nafahamu nchi nzima, dunia ya michezo itakuwa iko Mwanza weekend hii.
Okay, labda kwanza ukiangalia vita kati ya Pablo Franco Martin na kocha Profesa Nabi.
Kuna kazi kubwa sana kwa Pablo Franco, na kwa bahati mbaya sana mimi nimekuwa nikifuatilia Simba katika season 4 za hivi karibuni ambazo wamekuwa na mafanikio makubwa, na Pablo Franco ndio kocha pekee ambaye sifahamu identity ya kwake ya namna ambavyo Simba inacheza, kwa sababu huko nyuma tulimuona mtu kama Patrick Aussems ambaye alikuwa na usuru zaidi kushambulia, ndio maana timu yake ilikuwa imezungukwa na washambuliaji wote watatu na wote walikuwa wanaanza bila uoga wowote. John Bocco alikuwa anaanza, Emmanuel Okwi nakumbuka alikuwa anaanza pamoja na Meddie Kagere, lakini hapo baadaye akaja Sven Vandenbroeck. Sven Vandenbroeck alikuwa ni aina ya kocha ambaye most probably ndio alikuwa kocha ambaye amekamilika zaidi kuliko hao makocha wengine wote, kwa sababu aliweza kutengeneza balance nzuri sana ya timu kati ya kushambulia na kujilinda. Hakuwa na usudu kucheza na washambuliaji wengi, alikuwa na mshambuliaji mmoja. Baada ya hapo alikuwa anaweka viungo wengi kama utamaduni wa Simba ulivyo, kuweza kumiliki mpira na kufanya maisha yaweze kwenda. Na baada ya hapo Simba wakaja kuwa na Didier Gomes da Rosa. Huyu naye alikuja na identity ya kwake. Nadhani kama kuna time ambayo Simba imepiga mpira mwingi ni time ambayo alikuwa na Didier Gomes da Rosa, ambako alisudu zaidi mpira kuweza kuchezewa na viungo na kumnyima mpinzani kukaa na mpira kwa muda mrefu sana. Lakini ukijaribu kutazama Simba inavyocheza chini ya Pablo Franco, huwezi kuona kama ni Simba ambayo inacheza mpira wa kumiliki zaidi, huioni kama ni Simba ambayo inafanya more of counter attacking football, huioni kama ni Simba ambayo ina paki bus, huoni kama ni mtu ambaye ana riski kufungua mashine zote waende kushambulia. So Pablo Franco ni moja kati ya makocha ambao binafsi wanani confuse kwa sababu sioni utambulisho wake wa namna ambavyo Simba wanacheza. Upande wa pili wa kocha Nabi wa Young Africans wanakitambulisha kitu ambacho Yanga wamewahi kuwa nacho lakini kwa kiasi kidogo sana, kutengeneza staili ya kucheza kukaa na mpira kwa muda mrefu sana. Hii kiasili sio staili ambayo Young Africans wamekuwa wakicheza, kwa sababu Yanga kiasili ni timu ambayo inashambulia kwa kutokea pembeni. Wakati wako na Ene Brands, kama utakumbuka, moja kati ya makocha bora wa Kiholanzi ambao wamewahi kufanya kazi pale. Of course Wadachi wote wanapenda kuona mpira ukichezewa, lakini bado Yanga walikuwa wananufaika na uwepo wa wingers ambao wanakimbizwa, wanapiga cross, magoli yanapatikana. Wakati wa Hans van der Pluijm pia tuliona Yanga ikicheza style fulani kama inafanana na Nabi ya kukaa na mpira kwa muda mrefu sana, lakini bado Yanga walikuwa na wingers ambao walikuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi ya kustukiza, kukimbia na kupiga cross na kuweza kufunga mabao. Chini ya Nabi ni kwamba sioni Yanga kama ina mawinga kwenye staili yao ile ya asili. So wamekuwa na wachezaji ambao wanatumika kama mawinga, lakini wanasema ni wale mawinga wa kisasa ambao kazi yao kubwa ni kufanya kazi za attacking midfielders, na naiona taratibu anaanza kubuild hasa anapomintroduce au baada ya kumpata Abubakar Salum Sure Boy. Imekuwa ni Young Africans ambayo msingi wake mkubwa umekuwa ni kukaa na mpira kwa muda mrefu sana, kwa sababu Ntibazonkiza anaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu. Jesus Moloko si mchezaji, sio, he is not more direct, muda mwingi sana anataka kukata kuingia kwa ndani. Kwa hiyo unakuwa na Moloko pia. Faisal Salum is a bit direct, lakini na yeye anakuwa converted to that system. Kwa hiyo unaiona Yanga ni ambayo inacheza kwenye style ya kukaa na mpira kwa muda mrefu sana, kitu ambacho sijaiona Yanga ikicheza kwenye mtindo huo kwa muda mrefu. So I think kuna mchanganyiko wa styles ambazo timu hizi mbili zinatumia, na you don't know kwamba wanapokutana style ipi ambayo inaweka, kwa sababu ukijaribu kutazama mechi iliyopita walipokutana kulikuwa kuna utofauti mkubwa ambao unaonekana. So I hope pia kutakuwa kuna utofauti mkubwa pengine kutokana na uchaguzi wa aina ya wachezaji ambao wanaenda kuwatumia kwenye mechi hiyo. Sina Hakika kama Clatous Chota Chama atakuwa sehemu ya kikosi. Nimeona Simba wamesafiri naye kwenda Mwanza, akiwepo kwenye kikosi, mmoja kati ya watu ambao wanausudu kucheza kwenye na ana fit kwenye kucheza kwenye staili hiyo. Bernard Morrison pia anacheza kwenye staili hiyo, lakini kwa bahati mbaya Simba ametoa statement kwamba si sehemu ya wachezaji wao kuelekea mwishoni mwa msimu. So it's a bit tricky kujua hizi timu zitaenda kuchezaje na hasa kupitia hao walimu wao kutokana na aina ya wachezaji walionao kwa sasa.
Okay, kwa kutazama tu kile ambacho kinakwenda kutokea katika dakika 90 za mtanange huo, yupo nampa nafasi kubwa ya kuingia katika hatua ya fainali?
Kuna ukweli ambao watu wengi huwa hawataki kuukubali, lakini kama kuna kitu kigumu sana cha kutarajia kwenye mechi ya dabi ya Dar es Salaam ni kujua nani anaenda kushinda, kwa sababu hii mechi ina shida kubwa sana. Kujaribu kutazama this season, Yanga anaonekana kuwa na slight advantage, amekuwa na timu bora msimu huu kuliko Simba, lakini bado kwenye mechi za dabi Yanga ameshindwa kufanya kitu chochote. Mechi ya kwanza ilimalizika timu zikigawana points. Mechi ya pili pia imekuja timu zote zikigawana points. Kwa hiyo huu tofauti kidogo tunaouona wa ubora kati ya Yanga ya msimu huu dhidi ya Simba, kwa sababu Yanga wana slight advantage, wamekuwa na timu bora na namba hazidanganyi. Wao ndio timu pekee ambayo haijafungwa msimu huu, wao ndio timu iliyofunga magoli mengi kuliko timu nyingine, wao ndio timu iliyozuia magoli mengi kuliko timu nyingine, wao ndio wana clean sheets nyingi kuliko timu nyingine. Hizi factors zote zinatosha kuthibitisha kwamba Yanga wako bora kuliko Simba kuelekea kwenye mchezo huu, lakini huo ubora wa Yanga haujaonekana msimu huu kwenye ligi ukileta utofauti. So pengine kuwa bora kwa Simba hakujawahi kuwasaidia Yanga msimu huu kuweza kupata matokeo mazuri, na good thing ni kwamba hii ni mechi ya mtoano. Simba kama kuna matumaini pekee ambayo amebakisha yako kwenye mechi hii. Last time anakutana na Young Africans kwenye finali aliweza kumfunga. Last time anakutana na Yanga kwenye hatua ya nusu finali aliweza kumfunga. Kwa hiyo kwenye knockout stage miaka ya hivi karibuni Simba amekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Simba, ingawa Yanga ambayo ilifungwa finali, Yanga ambayo ilifungwa kwenye hatua ya nusu finali, kuna tofauti kubwa sana ya ubora kati ya Yanga ile na Yanga hii ya sasa. Kwa hiyo it's a bit hard and challenge kuweza kujua timu gani inaweza ikawa na advantage ya kushinda, kwa sababu kiukweli ubora ambao amekuwa nao Yanga msimu huu, kama ubora ungekuwa una determine matokeo, Simba angefungwa mechi zote mbili, angefungwa mechi ya ligi ya kwanza na angefungwa mechi ya pili, na possibly Yanga angekuwa anapewa nafasi kubwa ya kushinda kwenye huu mchezo. Lakini mechi za Simba na Yanga haziendi kwenye mtindo huo na huwa zinatupa surprise nyingi, so hopefully Simba wanaweza wakatoa surprise nyingine kwenye mechi hii.
Okay, wewe ni rafiki wa karibu wa Haji Manara, tunafahamu hilo.
Ndio.
Lakini ukizungumzia pale Simba, ukiachana na Pape Sakho alikuwa anakaa ile sehemu, Bernard Morrison, lakini pia Kibu Dennis. Bernard Morrison amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo lake lile. Pengine kuikosa dabi na taarifa ambazo tunazisikia ni za kweli? Kwanza tukianzia kwenye taarifa kwamba ameshatua Jangwani, anawakatia simu viongozi wa Simba na ile mambo yake ya kifamilia haendi tena.
Taarifa za kwenda Yanga hizo nitaziacha kidogo, kwa sababu Young Africans wata ama kututhibitishia au watazikanusha, kwa sababu kama anahusishwa na timu yao na wao tayari wamekuwa na interest, wao wanaweza kutusaidia zaidi. Lakini upande wa uwanjani, no doubt Bernard Morrison ndiye mchezaji mwenye akili kubwa ya mpira kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye season hizi tano ambazo kumekuwa na ushindani mkubwa kati ya Simba na Yanga kwenye zama hizi. To me, Bernard Morrison ataendelea kubakia kuwa mchezaji bora ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote ile ya Premier League na kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Wakati Simba anafika hatua ya robo finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hatua za awali akitolewa msimu huu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Bernard Morrison ndiye mchezaji in total aliyehusika kwenye kupatikana magoli mengi ya Simba kwenye michuano yote hiyo miwili ya kimataifa kuliko mchezaji mwingine yoyote. Hii inatosha kukuthibitishia ubora ambao amekuwa nao. Nafikiri kuna changamoto moja tu ya kupata consistency ya Bernard Morrison uwanjani, kwa sababu Bernard ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza akaperform kwenye mechi mbili ukasema hujawahi kuona hata kipindi cha miaka 20 mchezaji mwenye quality kwenye ligi kuu ya Bernard Morrison, lakini akaja kwenye mechi mbili nyingine akadisappoint. Kwa hiyo akipatikana mwalimu ambaye kwanza anaweza akapata uwezo halisi wa Bernard Morrison hata kwa 75%, lakini pia akapata consistency ya Bernard Morrison kucheza kwenye kiwango kile kile kwenye mechi walau 15, Bernard Morrison inaweza nikawa ni habari nyingine kabisa. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kureplace uwezo wa Bernard Morrison. Bado Bernard Morrison ataendelea kubakia kuwa Bernard Morrison. Mimi namuhusudu sana Dennis Kibu. Mimi ni shabiki yake mkubwa. Dennis Kibu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekamilika zaidi. Hafiki kule ambako yuko Bernard Morrison, lakini ni mchezaji ambaye it's a complete package. Anaweza aka offer kila kitu. Wako wachezaji ambao wazuri sana kwenye techniques, ana uwezo wa kuchezea mpira, ball control, passing yake ni ya level za juu sana, mithili ya Clatous Chota Chama. Kwenye ligi yetu hatuna mchezaji mwenye quality hiyo, na hasa kwenye techniques, kwenye kukaa na mpira, kufanya mpira chochote kile anachotaka. Akitaka akimbia anaweza kukimbia, akitaka kutembea anataka kutembea. Hatuna mchezaji mwenye quality ya Clatous Chota Chama kwenye ligi yetu. Lakini tofauti yake na mtu kama Bernard Morrison na mtu kama Dennis Kibu ni kwenye aspects nyingine. Hii moja anawaacha wachezaji wengine wote, sio tu wa Simba na wa timu nyingine by far. Lakini mchezo wa mpira wa miguu hauishii tu kwenye techniques. Kuna muda timu inatakiwa kukimbia. Chama hawezi kukimbia. Hamwezi mkacheza counter attacking football kwa kumtegemea Chama. You can do that with Dennis Kibu, you can do that with Bernard Morrison. Kuna muda kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu mpira is a physical game. Kuna muda unahitaji mtu mwenye nguvu ya kuweza kubato na kupokonya mipira, kutengeneza mashambulizi, kukimbia. Kwenye nguvu Chama hawezi kubato kwa sababu hana nguvu. So hawezi kuofa kwenye physical battles, yeye atakaa pembeni. Ikija swala la counter attacking football, yeye ata slow down ile tempo ambayo watu wanakuja nayo. Lakini kwenye passing game hakuna mtu ambaye anamkuta. So mchezaji aina ya Dennis Kibu amekamilika, anaweza kuofa kila kitu. Mchezaji kama Bernard Morrison amekamilika, anaweza kuofa kila kitu. So between the two, I think Morrison yuko above ya Dennis Kibu, lakini kwa mchezaji ambaye amekamilika na uwezo wa kuofa vitu vingi kwenye mchezo, Dennis Kibu ni moja kati ya wachezaji bora. Pape Ousmane Sakho, I'm sorry to say this. Pape Ousmane Sakho is overrated. Unajua mpira wetu umejaa sana siasa kuliko sayansi na numbers. Pape Ousmane Sakho baada ya Clatous Chota Chama kuwa ameuzwa na Louis Miquissone, wamekwenda nje ya Tanzania, Young Africans walimleta Fiston Mayele. Na kwa sababu Mayele alifika na kuanza kuclick, akianza kuwafunga Simba wenyewe kwenye mechi ya kwanza kabisa ya ngao ya jamii. So in my opinion ni kama watu waliamua kutengeneza namna ya kubalance kwamba kwa sababu Mayele anaimba upande wa pili, basi watu waanze kumuimba na Pape Ousmane Sakho upande mwingine. Namba hazidanganyi. Kwa attacking midfielder bora kwenye nchi yetu ambao tumepata nafasi ya kuwashuhudia hata pale pale Simba. Msimu uliopita Clatous Chota Chama alikuwa na double figures kwenye assist, alikuwa na double figures kwenye kuscore magoli. Louis Miquissone alikuwa na double assist, alikuwa na double assist na alikuwa na double goals last season. Hawa watu wawili walikuwa wametengeneza majina pale Simba na walikuwa wana deserve kabisa kuweza kuimbwa. Pape Ousmane Sakho, ukinihesabia magoli aliyofunga kama yanafika 7 nakupa na pesa. Ukinihesabia assist alizofanya kama zinafika 7 nakupa na pesa. So kilichofanyika is a good player. Si kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na with time anaweza akaishi hilo jina kubwa na nyimbo ambazo anaimbiwa kwa sasa. But as it stands bado hajafika kwenye level hilo, kwenye level hizo. Bado kuna deni la watu wa Simba lazima alifanye, na kuna vitu vya kiufundi lazima walimu wamsaidie aweze kukaa sawa. Pape Ousmane Sakho is aina ya mchezaji ambaye anaweza akakimbia sana, akaangusha mtu wa kwanza, akaangusha mtu wa pili, akaenda pasi yake ya mwisho isisaidie Simba. Mchezo wa mpira wa miguu pamoja na mambo mengine, the final touch matters a lot, kwa sababu inakwenda kudetermine hiyo kazi yote ambayo imefanywa kutoka huku nyuma. Huu mpira wa mwisho is either a key pass to an attacking midfielder kama yeye, or is an assist, au ni goli ambalo anakwenda kutengeneza. So to me ameimbwa kwa jina kubwa sana. Ana uwezo yes, lakini haulingani na hilo jina lake, and possibly anapaswa kuiishi hiyo. Kuna muda ana overdo sehemu ya kuachia mpira, anataka kufanya dribbling, anataka kupiga chenga, anataka kusikia mashabiki wanampigia kelele huko juu. Mchezo wa mpira wa miguu Ni mchezo wa space and time. Kukiwa kuna nafasi ukachelewa kuuweka mpira, umepoteza move yote, umeua kila kitu, watu wanaziba nafasi, maisha mengine yanaendelea, watu watabakiwa na kuimba, lakini timu haijapata matokeo mazuri. So is a good player, lakini anahitaji muda na anapaswa kupunguza mambo. Mambo yasiwe mengi sana. Twende na space and time, weka mpira, watu watie mpira kwenye kamba, maneno mengine yaendelee. So that's Pape Ousmane Sakho. Nadhani yuko overrated. Ukiangalia performance yake na mchango wake kwenye Simba, kwenye kutoa key passes, kwenye kuweka assist, kwenye kufunga, kwenye kutengeneza build up, bado kuna vitu vinakosekana. Is a good player, lakini anayo room ya kuendelea kuimprove.
Okay. Ilikuwa vita kati ya Fiston Mayele na mchezaji wa Namungo Reliant Lusajo.
Lusajo.
Ikaja vita kati ya Fiston Mayele, wakasema Kagere ameanza na anaweza kumfikia. Ikaja sasa hivi vita ya Fiston Mayele na George Mpole, nyota wa Geita Gold. Okay, kwa sasa unaona wako na assist sawa, wako na magoli sawa. 14 14, assist 3, assist 3. Na juzi unaona katika mchezo wa mwisho ambao Yanga walitoka sare na Biashara, Juma Shaban alimfunga kiatu kile kama akiashiria kwamba anaweza kupata kiatu cha dhahabu. Pengine hili kwako unaliwekaje kwenye vita hii ambayo anakutana na Fiston Mayele kwanza ameanza?
Kwanza hakuna kitu kizuri kama kuiona ligi yetu inatengeneza ligi ndogo ndogo ndani yake. This makes sense a lot. Nilitamani kuiona ligi kati ya Nabi na Pablo nayo pia ikiwa tough. Nilitamani kuiona ligi ya Manula na Diarra nayo pia ikiwa tough. Nilitamani kuiona ligi ya Inonga na Mwamnyeto nayo pia ikiwa tough. Ndivyo ambavyo mpira na ubora wetu unaweza ukaongezeka kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo tunaiona ushindani baina ya George Mpole na Fiston Mayele. Mimi nafikiri na afya kubwa kwenye ligi yetu. Ukimwona Juma Shabani anamfunga kiatu Fiston Mayele, anampa morali, anamboost na kumwaminisha kwamba you can, unaweza ukafunga magoli mengi na ukaibuka kuwa mfungaji bora. Fiston Mayele ni mchezaji ambaye amesha prove uwezo wake huko alikotoka, lakini pia kwa hiki ambacho tunakiona akiwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Anaweza akawa na slight advantage kwa sababu anacheza pia kwenye timu bora zaidi msimu huu kwenye ligi yetu, lakini haitoshi kumnyima credit George Mpole. Anacheza na Geita Gold. By the way, Geita Gold ni moja kati ya timu ngeni za hivi karibuni kwenye ligi yetu, lakini ni washindani kama wanaweza kuwa na consistency na mwendelezo wa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu tumewahi kuona timu aina ya Geita zikija kwenye ligi yetu na baada ya season ya pili ya tatu zinapotea. Mbeya City waliwahi kuja kwenye mfumo huu huu ambao Geita Gold wanakuja nao, na Namungo wamewahi kuanza kwa moto mkubwa sana na wakapata nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kuna on and off zinaendelea pale ndani ya timu. George Mpole bado ana kazi kubwa. Mbio za msimu huu anaweza akazishinda, lakini mimi nazitazama mbio za msimu unaokuja, kwa sababu si mchezaji mgeni, it's not an upcoming striker. Amekuwepo kwenye ligi yetu kwa muda mrefu sana na hajawahi kuwa kwenye namba hizo, hajawahi kuwa na double figures. So bado inahitajika season ya pili ya tatu ya kumweza kuona kama ana consistency, kwa sababu wamewahi kutokea wachezaji kama kina Salim Ayei, kama unakumbuka, alikuwa na double figures, nchi nzima ikasimama. Season ya pili, ya tatu, ya nne, ukiniuliza saizi yuko wapi, sina kumbukumbu. Amewahi kutokeza mtu mmoja anaitwa Abdurrahman, kama nakumbuka vizuri, alikuwa yuko Ruvu Shooting. Aliwahi kutai na Simon Msuva kwenye mbio za ufungaji bora. Baada ya season ya pili hakuonekana, ya tatu hakuonekana, ya nne sijui yuko wapi kwa sasa. Aliwahi kuja Mbaraka Yusuf, kama unakumbuka, kana double figures, akashine, akatakata. Baada ya season ya pili, season ya tatu, season ya nne sikumuona na sijui mahali aliko mpaka sasa. Kwa hiyo George Mpole is a good striker kwa kutazama performance yake ya msimu huu. It's slow but sure. Ana uwezo wa kufight, anafunga magoli, namuona anafunga aina zote, anafunga kulia, anafunga kushoto, anaweza kwenda juu na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri ni battle nzuri yenye afya. Mayele anaweza akawa na slight advantage, lakini so far hiyo advantage ambayo anayo hatujaona ikimsaidia, kwa sababu pengine yeye ndo ana pressure kubwa. Yaani George Mpole anacheza akiwa yuko kwenye comfort zone. Yeye mpaka sasa hivi ni mshindi bila kujali atapata hicho kiatu au hatopata, namba hazidanganyi. Mabao 14, Pasi tatu za magoli ukiwa unacheza Geita Gold si jambo dogo. Unahitaji striker mwenye uwezo mkubwa sana kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ina advantage kwa Fiston Mayele kutokana na kucheza kwenye timu bora, lakini pressure kwake ni kubwa kuliko George Mpole, na inaweza ikawa advantage kwa George Mpole kwa sababu yeye ashafanikiwa, yani is done, hana cha kupoteza. Hata season ikimalizika leo kwa namba ya magoli ambayo ameregister, mshindani wake mkubwa itakuwa ni yeye mwenyewe kuelekea msimu unaokuja, lakini as it stands ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo kama ataitumia hiyo nafasi ya kuwa kwenye comfort zone, kwamba yeye hana pressure yoyote, hakuna mtu anamdai kitu chochote, anaweza bado akaendelea kufunga. Na ukiniuliza mimi nani anaweza akaibuka mfungaji bora, kiukweli ni swali gumu, kwa sababu unaweza ukaona kuna slight advantage kwa Mayele, lakini kwenye numbers bado unamuona George Mpole yuko pale.
Okay, mwisho kabisa, zimebaki mechi 5 kwa Simba, 4 kwa Young African. Mechi za mwisho kwao wote wamedraw. Simba wamedraw na Geita, Yanga wamedraw na Biashara. Ukitazama namna ambavyo ligi inaenda, Simba anaweza kupata nafasi akatumia vizuri na akapata ubingwa.
Unajua imefika mahali hata nikisema mpira huo una matokeo ya ajabu, sioni kama kuna maajabu ambayo yanaenda kutokea. Sawa? Si tunaamini mimi na wewe mchezo wa mpira wa miguu saa nyingine huo unatupa matokeo tusiotarajia, si ndio? Yaani siyaoni hayo matarajio ya kupata tusichotarajia kwa Simba kwenda kutoa ubingwa msimu huu, kwa sababu Simba ameshindwa kucapitalize kwenye nafasi ambayo Yanga amekuwa akiitoa. Yanga akitoka sare, unacheza na mtu, unashindana na mtu ambaye anakuzidi point 13. Yanga akitoka sare mechi tatu mfululizo, Simba anatoka sare mechi mbili mfululizo. Ikitokea Yanga ameshinda mechi mbili, Simba anashinda mechi moja na draw moja. Ikitokea Yanga ameenda ametoka sare nyingine, Simba naye anatoka sare. Kwa hiyo hata kama kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna muujiza, huo muujiza msimu huu hauko Tanzania. Yaani huo muujiza wa mchezo wa mpira wa miguu haupo. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Oscar Oscar na anamaliza kwa msemo ambao hivi sasa umechukua nafasi yake kwenye ligi kuu Tanzania bara. GSM anakuambia Yanga bingwa. Fiston Mayele nimemhoji na akasema Yanga bingwa. Hata mashabiki wa Yanga uwanjani hivi sasa ndio neno lao kubwa baada ya mchezo, licha ya wao kutoka sare, licha ya wao kushinda, neno lao ambalo huwa wanalizungumza. Je, ni nini kitatokea? Tusubiri mwisho wa msimu huu wa 2021-2022. Naitwa Irene Kilango, mama kamera kwa Esther Msofe, Mrs. Putin. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.